Tuko na Jenifa naye kaja kufanya ibada fupi hapa kwenye kaburi la Kanumba. Jenifa, mambo?
Poa.
Ikifika tarehe 7 mwezi wa 4, kitu gani huwa unakikumbuka?
Namkumbuka tu sana anko wangu.
Na vitu gani sasa ambavyo unaviishi kwa ajili ya kuwakilisha yale malezi ya Kanumba na ule ukaribu wenu?
Vitu tu ambavyo alikuwa anatufanyia kipindi tuko wadogo, kwa navikumbuka sana. Ndio maana tunakuja hapa kumtembelea, ajue kwamba ameacha watu na tunamkumbuka sana.
Labda safari ya Jenifa kufanya kazi na Kanumba ilikuwaje kwaje? Kuna wengine labda wakawa hawajui.
Nilipelekwa na my aunt Maya Samrisho. Yes, kwa ajili ya interview tulikuwa watoto wengi. Kwa bahati nzuri mimi ndo nilipita. Yes.
Ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Nilikuwa darasa kama la tatu hivi. Sikumbuki ni mwaka gani. Lakini nilikuwa darasa la tatu. Kwa nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa na ndoto ya kuigiza?
Hapana. Sijui what happened. Nimejikuta tu nimekuwa mwigizaji. Lakini sio kitu ambacho nilikuwa nimefikiria nikiwa mdogo.
Na mlikuwa wangapi labda kama unakumbuka?
Tulikuwa wengi kama kwenye 20 hivi.
Labda siku unaenda kufanya usaili ulikuwa na Patrick mko pamoja ama Patrick ulimkuta siku nyingine?
Hapana, mimi nilifika baada kama siku mbili Patrick naye alikuja, lakini hakuwepo kati ya wale watoto pale.
Okay, labda na kazi ya kwanza wewe Kanumba kukushirikisha ilikuwa ni kazi gani?
Alikuwa filamu moja hivi inaitwa This Is It. Yes.
Kucheza kama mchawi.
Jennifer Mchawi.
Na ule uhusika labda wa uchawi ni Kanumba mwenyewe alikwambia ucheze ama mwenyewe ulipenda na ukaomba ucheze?
Yes, yeye ndo alinitrain kwamba utafanya hivi, utafanya hivi. Sababu nilikuwa mdogo kwa ingekuwa sio rahisi mimi kuanza kufanya yale mambo. Yes.
Na baada ya kufanya ile filamu ya This Is It ilikuwa ya kwanza, labda filamu ya pili ilikuwa ni filamu gani?
Ya pili ilikuwa Uncle JJ.
Nazo na ndizo filamu mbili tu ambazo mcheza za Mwalimu Kanumba.
Yes.
Lakini pia tunaona baada ya kuigiza ile This Is It ilikuwa watu wengi sana wanakuogopa Jenifa, labda watu wa mitaani na watu ambao wanakuzunguka.
Nilikuwa napata shida, watoto walikuwa wananiogopa, hata wakubwa nao. Kuna watu wengine mpaka kesho. Yaani mtoto hata sikuamini kama uko hivyo. Nijua ni mchawi kweli. Kwa changamoto ilikuwa kubwa. Hii Jenifa mchawi, sijui nini hivyo.
Labda kauli ipi nzito ambayo ulishawahi kuambiwa na watu ambao utakuja kuisahau?
Hakuna. Kwamba kwa sababu nilikuwa mchawi akasema no, hamna.
Sasa katika hali ya mtaani labda watu unawathibitishaje kama wewe sio mchawi, kwa sababu mtu mwingine ukimwambia hivi hawezi kukuamini.
Wanajua kwa sababu washanizoea, washaniona tena kwenye tamthilia nyingine tena, picha nyingine, kwa wanaona kabisa kama nilikuwa nafanya kazi na siko vile kweli.
Na tunaona tamthilia nyingi sasa hivi, mfano wa Huba huko Jenifa mle umeshiriki, lakini watu wengi wangetegemea kwamba kuona bado ule ukaribu wa wewe na Patrick bado mnazidi kufanya kazi pamoja kama vile mlivyokuwa zamani watoto.
Kazi bado zipo nyingi kwa wataendelea kutuona pamoja.
Kuna project ambazo huko na Patrick.
Ndio.
Cheza kama mtu na kaka vile vile au mtu na
Wasubiri tu wataona. Kazi ni nyingi. Kwa kuna za ukaka, kuna za kila
mchumba.
Hapana.
Labda inasemekana kwamba baada ya Kanumba kufariki, Jenifa umekuwa wani wasanii wamekuwa labda hawachukui na Patrick kuwashirikisha katika kazi zao. Hili lina ukweli gani ndani yake?
Sio kweli. The time Kanumba anakufa sisi bado tulikuwa watoto. Na sisi tunasoma. Kwa amekufa 2012, sisi tunamaliza darasa 7. Kwa both tulitakiwa twende tukaanze masomo yetu ya elimu ya juu ile O level. Na sisi wote tukawa tumeenda kusoma boarding. Mimi nimeenda kusoma huko Moshi. Kwa it was very hard, yani form 1 mpaka form 4 nimekaa huko Moshi. Miaka hiyo 4. Kwa hiyo tukawa tumesahau kabisa hii swala la kuigiza, na tulikuwa tushajitolea kwamba sisi acha kwanza tusome, mambo mengine tutafanya. Yes.
Ni kauli ipi ambayo ishawahi kuambia Kanumba labda kipindi cha uhai wake na bado unaishi nayo na utaendelea kuishi nayo maisha yako yote?
Alikuwa ananiambia mambo mengi. Aliniambia mimi ni mtoto mwenye bahati sana. Nitakuwa kuja kuwa mtu fulani hivi ambaye yani yeye atakuwa proud na hisi hata huko alipo.
Na labda utofauti kati ya marehemu Kanumba na wasanii wengine ni upi?
Hao wasanii wengine nimekuja kukutana nao mimi nishakuwa najielewa, najua hiki kibaya kizuri. Tofauti labda sijaona tofauti kwa sababu yeye alikuwa ananijali mimi nikiwa mdogo sana. Alikuwa kama baba kwetu, alikuwa anatupenda sana, anatujali sana. Kwa sioni kama kuna utofauti wowote.
Labda nadhani Kanumba angeendelea kuwepo hai, Jenifa ungekuwa wapi sasa hivi ama miaka mitano mbele ungekuwa wapi?
Ningekuwa mbali sana. I'm not sure kama ningekuwa hapa Tanzania, sijui.
Ungekuwa nje. Okay, labda turudi sasa nyuma kwenye ile filamu ya This Is It uliigiza ukiwa mdogo kabisa, labda ni sini gani ambayo Jenifa ukiangalia huji kuisahau kabisa?
Sini ya This Is It ilikuwa mimi nimerudishwa, sijui nilikuwa nimerudishwa kijijini kwa babu wenyewe. Wanarudi huko afu mimi wamenikuta pale sebuleni sasa.
Kitu gani ambacho kinakufanya ni yaani hiyo sini ama hiyo sini iwe the best kwako?
Yani basi tu he was very creative yani. Imekuwaje kata dakika 10 20 haijafika wananikuta mimi nyumbani afu nakula miguu juu afu nawaambia sio karibu sijui. Kitu ambacho yani hata ingekuwa ungepata pressure.
Okay, mpaka sasa hivi huu ni mwaka 2021, nini tukitarajia sasa kutoka kwako Jenifa? Labda kuna project ambazo yani zako binafsi za kushirikishwa ambazo umetuandalia na tutazipata ndani ya mwaka huu?
Inshallah Mungu akipenda, kazi ni nyingi, mambo ni mengi, kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu. Wataona vitu vingi.
Swali la kimbia kidogo na swali la kizushi kidogo. Patrick ipo karibu yetu anatusikia. Ilisemekana kwamba wewe na Patrick watu wangependa kuona ni couple, yani ile ule ukaribu, yani ukaribu, yani unakuwa ukaribu haswa, yani haswa haswa haswa.
Hii ni mtu wa karibu yangu sana, he's so close. Ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana, ni mtu ambaye tunapiga umbea sana, ni kakaangu pia.
Ombewa namna ipi? Ombewa namna ipi?
Vitu vingi.
Lakini kuna wengi bwana wakasema kwamba aisee, mimi nilisikia mama mmoja anasema kwamba aisee, mimi natamani sana na siku hiyo ni sita nahisi nitalia endapo kama Patrick atamuoa Jenifa.
Hata bibi amesema kitu kama hicho. Alishawahi kusema kitu.
Nasema leo.
No, nakumbuka ni mwaka jana ilikuwa siku kama ya leo, tarehe kama ya leo. Bibi pia alikuwa anasema kitu kama hicho, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Unajua watu wamekuwa tangu wadogo tumelelewa hivyo, afu tuko too close, sio watu ambao tumetengana, ndio maana wanahisi kitu kama hicho, lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa kwani hakiwezekani kati so ile ndugu.
Kwa sababu tumekuwa kwenye malezi yale ya dada na kaka, na wazazi wetu ni ndugu kabisa. Yes. Mimi na yeye, mimi ni dadake.
Labda na ukaribu wa Jenifa na Dullvani.
Dullvani ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana. Na nimemjua kwa sababu ya Patrick.
Kitu chochote ambacho ungeweza kushare na watazamaji wa Madora TV na wale wote ambao wanakufuatilia.
Ndio swali ambalo limekuwa gumu sasa. Niwaambie nini? Hey, wasubiri kazi zetu tu nyingi. Mungu akipenda wataona bado mambo mengi. Yeah.
Nashukuru sana.